Tupo na Habibu Kyombo. Bwana brother, mambo ni aje bwana?
Poa poa.
Hongera sana, naona kazi inaendelea.
Ndio.
Hebu tuambie, leo umetambulishwa rasmi ndani ya Singida Fountain Gate. Nini matarajio ya wana Singida kwa mtazamo wako hasa katika kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Matarajio mimi nadhani yana matarajio makubwa kwa sababu tupo kwenye kutengeneza timu na msimu ndio unaanza, natumaini tutafanya vizuri.
Na unawaambiaje sasa wale ambao wamejitokeza leo kwa wingi, wameushuhudia mchezo, mnaondoka na ushindi wa goli hizo mbili?
Wasichoke, waendelee kutusapoti kwa sababu bila wao sisi hatuwezi.
Na mnajiandaa sasa kuelekea baada ya leo mtaelekea Tanga. Unawaambiaje sasa wale ambao wanatamani kuona Singida inafanya vizuri katika mchezo wa kule Mkwakwani, mtakutana na Simba Sports Club bila shaka?
Kama nilivyosema, aje kwa wingi watu support, sisi tupo hapa kwa ajili ya kufanya kazi yetu na wao mashabiki wafanye kazi yao kutusapoti, natumaini tutapata matokeo.
Kwa nafasi yako pia, mara baada ya maisha ya Simba mambo wakasema kwamba hayakuwa kama ambavyo wengi walitarajia. Umekuja Singida pia, eneo unalocheza pia kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo lako. Wewe binafsi umejipangaje kuhakikisha kwamba unarejea kwenye ubora wako kupata nafasi ya kucheza zaidi?
Mimi nadhani nitafanya kile nilichokuwa nacho, walimu ndo wana kazi ya kufanya maamuzi.
Malengo yako ni yapi sasa kuelekea msimu mpya ligi kuu?
Kufanya vizuri na kusaidia timu yangu.